Oh, haleluya! Tunakuabudu, tunakuheshimu, tunakutukuza, tunakuinua. Sifa na utukufu ni za kwako wewe, hatuna mwingine kama wewe. Juu mbinguni na duniani, ni wewe peke yako unayetutosha, ni wewe unayetupigania.
Tunatembea na
Kristo. Nikualike katika jioni ya tafakari ya neno la Bwana, na hasa wakati huu ambao uko mbele yetu, wakati wa Kwaresma. Basi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaitukuza jina lako na kuliazimisha mno, jina lipitalo majina yote. Sema nasi Roho Mtakatifu, neno lenye uzima, neno lenye kuhuisha, neno lenye kuganga mioyo yetu tena. Tupe kutafakari neno lako sawasawa na mapenzi yako. Nami naomba kwa ajili ya msikilizaji huyu anayesikiliza na kuona pia, mpe neema ya kulijua neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nataka tutafakari jioni ya leo maana kamili ya Kwaresma. Maana kamili ya Kwaresma. Neno Kwaresma ni neno la Kilatini liitwalo quadragesima, na maana yake ikiwa ni 40. Katika maisha ya Kikristo kuna kipindi cha siku 40 ambacho ni majira ya mfungo, majira ya Kwaresma, wakati wa mfungo. Na majira haya ya Kwaresma huwa yanaanza katika siku ile ya Jumatano ya Majivu, ambayo ni siku ya kesho. Kwaresma ni kipindi maalum ambacho Wakristo wanakumbuka au tunakumbuka maisha ya Yesu Kristo hapa duniani, hususan katika maeneo makubwa matatu: mateso, kufa na kufufuka kwake. Lakini pia ni kipindi cha kutafakari maana na umuhimu wa dhabihu ya Yesu Kristo katika ukombozi wa dunia na kumrudia Mungu. Kwa hiyo katika safari ile ya mateso ya Yesu Kristo, nasi wa Kristo tunakaa katika hali ya mfungo, tunakaa katika hali ya toba. Ni wakati wa kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Ni wakati wa kuhakikisha unakuwa karibu na Mungu. Lakini haina maana ya kwamba siku zingine usiwe karibu naye, lakini huu ni wakati ambao umewekwa kwa ajili ya toba. Lakini ni wakati ambao kama Mkristo unatakiwa kufanya vitu vikubwa vitatu: sala au maombi, kufunga, na jambo la tatu, kuwaona watu wenye uhitaji au karimu. Mungu alitoa agizo hili. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 58 kuanzia aya ya 2 hadi ya 10, utaona Mungu akitoa agizo baada ya kuona watu wakipoteza muda mwingi na kujitaabisha kuacha kula na kujitesa miili yao. Lakini Mungu alikuwa anataka wafanye zaidi ya hayo. Mungu alikuwa anataka wafanye kile ambacho katika ulimwengu wa roho kitakuwa na faida kwao. Yesu mwenyewe alisema pia katika Mathayo 6:16, katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 6 aya ya 16, alisema pia kwamba unapofunga usijionyeshe kwa watu, kwa sababu ni kitu ambacho ni Ni wewe na Mungu, na ndipo unapopata thawabu yako. Nikualike sasa katika siku hizi 40 za kufunga, mimi na wewe tuingie katika toba. Toba maana yake ni kugeuka, unaacha kutenda mambo maovu na kumrudia Mungu. Na unapomrudia Mungu, Mungu naye anakupokea. Mungu akubariki sana unapojiandaa katika wakati wa Kwaresma, siku ya kesho Jumatano ya Majivu. Mkono wa Mungu uwe juu yako na Mungu akawe pamoja nawe. Amen.